Saa 6 mchana eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Kwa mtazamo wa haraka huenda ukadhani kuwa ni kazi ya ujenzi inaendelea mahali hapa. Lakini amini usiamini, huu ni mojawapo wa migodi ya dhahabu eneo hili. Ni kazi ambayo wakazi wengi wameichangamkia tofauti na ukulima. Agri Kanungo ambaye ni mchimba madini ya dhahabu akinieleza kuwa ni kazi aliyoifanya kwa miaka 29.
Kazi imetulisha zaidi, ndio inafanya sisi tunafanya kazi kwa sababu hatuna vibarua. Na inabidi sasa tukimbilie hapa, tunachimba mashimo, tunatoa maji, tunasumbuka zaidi, lakini huwa tunapata gold kidogo ya kuweza kutusaidia kama sisi.
Lakini ni vipi wachimba migodi hawa hujua kuwa mahali au eneo fulani kuna madini ya dhahabu, ikizingatiwa kuwa hawana vifaa maalum ya kutambua maeneo hayo yenye madini?
Lazima tufanye investigation kwanza, kucheck. Kama tumeshafanya check up, tunachimba, tukifika chini tuko na waya yenye tunachoma inaenda chini na tuambia kuna gold pale.
Kuna sasa mchanga yenye iko very rich in gold compared to the others, ama ina reef yenye ina mawe ya gold mzuri na unachimba hiyo.
Baada ya masaa kadhaa au hata siku kadhaa za kuchimba mahali tofauti futi nyingi chini ya ardhi na hata kutoa maji kwenye migodi hii kwa kutumia ndoo, wanapata changarawe ambayo wanatumai iko na madini ya dhahabu. Na shughuli hiyo haikomei hapo. Changarawe hiyo inatiwa kwenye karai na kumwagwa juu ya kifaa hiki kilichotengenezwa kwa mbao na gunia kinachoshikilia vipande vidogo vya dhahabu punde tu changarawe inapomwagwa juu ya gunia hili. Kuna kikundi cha wachimba migodi hawa kinachoshughulikia kuosha na kukung'uta gunia hilo ndani ya karai lenye maji katika miosho zaidi ya mitatu, alafu kazi ya kutenganisha mchanga na madini ya dhahabu inaanza. Ni kazi ambayo huchukua masaa mengi na huhitaji umakini wa hali ya juu na macho makali ili kuweza kutofautisha dhahabu na changarawe. Kwa subra tunangoja tukiona mchanga polepole ukichujwa kutoka kwa karai. Na baada ya masaa kadhaa tunaiona dhahabu iliyoachwa nyuma, shughuli hii yote ikichukua zaidi ya masaa 9.
Hiyo gold ukishatoa unaweza pata karibu gramu 2-3, na hiyo gramu 2-3 hiyo ni shilingi karibu 10. Na hiyo 10,000 tu karibu watu 20 tunagawana.
Kuna zile vifaa maalum zenye mtu inatakana uvae ukiwa underground, hata ukiwa na oxygen bag, ambapo ni ngumu sana kwa kikundi kidogo kufacilitate.
Kulingana na tawi la Wizara ya Uchimbaji Madini kaunti ya Kakamega, wachimba migodi hupatiwa mafunzo kuhusu usalama wao wakiwa kwenye migodi, na ni hilo tu, kwani kama tawi hawawezi kuwafadhili kwa kuwapatia vifaa vya usalama.
Sheria haikuwatambua wale wenye wanachimba migodi wadogo hawa, kwa sababu ilikuwa ni sheria ambayo ilitengenezewa kampuni kubwa kubwa ambao wanachimba migodi kwa kiwango cha juu.
Itakumbukwa kuwa katika mgodi huu mwaka 2011 watu watatu walipoteza maisha yao baada ya pampu ya kunyonya maji ndani ya migodi kumaliza hewa ndani ya mgodi huu na kusababisha kutokuwepo kwa hewa safi.
Mtu akienda hapo without taking precautions, utapata yule mtu anakufia hapo kwa shimo immediately.
Wengine wao wanaingia chini ya shimo ambako inahitajika wao wamefunika kichwa yao vizuri ili mawe ikianguka isiwadhuru.
Kwa mfano, katika mgodi huu tuliozuru ulioko katika mto Yala, inawabidi wachimbaji kuogelea hadi katikati mwa mto huo kufikia eneo la kuchimba dhahabu lililoko katikati mwa mto huu baada ya mto huo kufurika, wakitafuta kingi lakini kichache, angalau walishe familia zao. Ninauliza, mbona wasijihusishe na ukulima?
Huwa tunachimba tukijua ya kwamba nikipata karibu 2,000 tena kesho nipate 2,000, kesho nyingine 2,000, inalisha watoto. Siwezi kuwa na shida nyingi sana.
Unaweza pata hapa dhahabu 2 kgs and above per week, ambapo 1 kg ni 3.5 m.
Kwa kawaida dhahabu huhusishwa na utajiri na pia mamilioni ya pesa, lakini kazi hii ya kijungujiko kwa wakazi hao wa Khwisero imewaacha tu tajiri maskini. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega.